Wa Ida Odinga kwa jina Barack Otieno ameuawa asubuhi ya leo mwendo wa saa 9 unusu katika kaunti ya Kisumu. Mwanahabari wetu Kariuki Nduati na maelezo zaidi.
Ile bunduki ilitumika, Collins anaweza kuwa alikuwa na bunduki ambayo ni si halali ama ni ya Barack.
Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kufuatia kifo cha aliyekuwa mlinzi wake Bi Ida Odinga, Barack Otieno. Barack alipigwa risasi na meneja wa baa walilokuwa wakinywa mvinyo mwendo wa saa 9 unusu usiku wa kuamkia leo. Kulingana na kamanda wa polisi Alphonse Kimathi, ni kwamba kulikuweko na mwanamke mmoja anayefahamika kama Marion, rafikiye Donald Kajwang' na afisa Barack Otieno, watatu hawa wakijivinjari katika baa moja.
Kuwa on their way wakitoka somewhere wakielekea nyumbani.
Ghafla tu alitokea Collins Okundi, meneja wa baa ile, na hapo vurugu ikazuka kati ya watatu hao na meneja wa klabu hii.
Ndiposa on the way somewhere wakapatana na Collins Okundi, manager wa Signature bar. Wakati walipatana, some commotion ikaanza between Donald na Collins.
Ni katika mvurutano huo meneja wa eneo hilo la burudani alitoa bunduki na kumpiga risasi kichwani mlinzi wake Ida Odinga mara mbili na kisha ya tatu kwenye mguu na vilevile kumpiga risasi ya mguu rafikiye Donna Kajwang' ambaye alipelekwa katika hospitali ya Aga Khan.
In that commotion ndio shooting iliyo.